Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, karibu sana katika mwendelezo wa ufugaji wa kuku wa kisasa na kuku wa kienyeji. Leo tunaangalia kuhusu mambo muhimu ya kuzingatia ndani ya nyumba. Ni vyema kuwepo na sehemu maalum ya kutagia ndani ya banda la kuku. Sehemu hii inatakiwa kuwa tulivu, faragha na yenye mwanga hafifu. Kutokuwepo kwa viota husababisha kuku kutaga mayai ovyo na kupotea kwa mayai mengi pasipo kujua. Uanguaji huwa mbaya, hivyo kupunguza uzalishaji wa kuku, kurudisha nyuma shughuli za uzalishaji. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, kiota kinatakiwa kuwa na nafasi nzuri ya kumwezesha kuku kuenea na kuweza kujigeuza kwa wastani. Kiota kinatakiwa kuwa na urefu wa sentimita 35, upana wa sentimita 35, upana wa sentimita 35 na kina cha sentimita 35. Pia kiota kiwekwe juu kwa sentimita 50 toka sakafuni ili kumfanya kuku kujisikia salama zaidi. Viota vinatakiwa viandaliwe mapema kulingana na idadi ya makoo. Kwa hiyo makoo ulionao ndani ya banda. Ndani ya kila banda unatakiwa kuweka matandiko ili kuongeza joto na usalama na wa mayai. Idadi ya viota iwe robo tatu ya idadi ya kuku waliofika umri wa kutaga, na ukishindwa sana angalau basi idadi ya viota iwe nusu ya idadi ya kuku waliofika hatua ya kutaga, na viwekwe sehemu iliyojificha, yani sehemu ya faragha. Vichanja vya kupumzikia na kulala. Kwa asili kuku hupenda zaidi kulala juu kama kwenye miti, kwani hujisikia kuwa na usalama zaidi kuliko wakiwa katika sehemu isiyo na mahala pa kupanda. Hivyo ili kuwafanya kuku wajisikie vizuri, hapana budi kuwatengenezea vichanja sehemu ya nje wanaposhinda na kula chakula, na pia ndani ya banda ili kuwawezesha kulala vizuri nyakati za usiku. Naam, kwa hiyo kwa kawaida vichanja vinatakiwa vitengenezwe kwa urefu wa mita 1 toka ardhini. Vijiti vya juu vyapaswa kuwa vya duara vyenye kipenyo kinachomwezesha miguu ya kuku kuzunguka vizuri na kubana, na sio kujiwekea tu mambo au miti mikubwa. Lazima uangalie miti hiyo na ukubwa wa miguu ya kuku. Kwa hiyo sasa hapa tunakuja kuangalia uwekaji wa matandiko. Uwekaji wa matandiko, matandiko yanaweza kuwa ni maranda ya mbao, makapi ya mpunga na kahawa na kadhalika. Matandiko yale husaidia sana kufyonza unyevunyevu toka ardhini na kutoka kwenye kinyesi. Pia huzuia maradhi yatokanayo na baridi na unyevunyevu hususan kwa vifaranga. Utahitaji matandiko yenye ujazo wa unene wa sentimita 5 hadi sentimita 10 ili kuwezesha kuku wako kuwa katika hali hii iliyo nzuri. Mara unapoona dalili za matandiko kuloa, inabidi kuyaondoa mara moja, kwani ni rahisi kuoza na kuleta maradhi na madhara kwa kuku. Inashauriwa kubadili matandiko ndani ya banda la kuku kila inapobidi. Kwa hiyo kwa leo tutaweza kuishia hapo. Nadhani kipindi kijacho tutajifunza kuhusu uzalishaji wa kuku wa kuku kwa ajili ya kupata faida kusudia. Tutaenda kuangalia baadhi ya vyakula vyenye asili zifuatazo ambazo inakuwa ni lishe kwa kuku. Tutaenda kuangalia sifa za mayai ya kutamiwa. Tutaenda kuangalia utaratibu wa kuhifadhi mayai. Tutaenda kuangalia vitu vingi sana. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, usiache kusubscribe channel yako ya Ngosha TV ili uweze kukujuza na kupata mambo mbalimbali kede kede kuhusu ufugaji na mambo ya ujasiriamali. Hiyo ni sehemu ya 4 ya sehemu ya kuku ya ufugaji.